Baada ya kumkuta anaishirizia kwenda kupanda rais, ndio nikasimama mbele yake nikamwambia naomba huyu mtoto wangu. Akaniambia huyu sio mtoto wako. Kwa hiyo ikabidi nichukue hatua tu ya kulazimisha kumfungua mtoto wangu mgongoni. Nikawa nimemshusha. Baada ya hapo wajumbe wakawa wamefika, wakawa wamemkamata na kumpeleka kituoni.
Baada ya kumuuliza yule mama kwa nini amefanya hivyo, akasema kuwa yeye amepewa tu na kijana mmoja ambaye alikuwa naye, lakini hakujulikana huyo kijana, na katika eneo hilo hatukumuona.
Mmoja ambaye alitambulika kwa jina la Asia Ismail ama kwa jina lingine Apendeki Katembo Rashid, si Mtanzania, Mkongo, kwa maana mtu wa DRC. Katika kupita akamwona kuna mtoto mdogo ana mwaka mmoja na nusu ambaye tukuja kugundua anaitwa Pasco John. Alienda akamchukua, lakini baada ya hapo vivyo akachukua watoto wawili wengine ambao wote wana miaka 3. Mmoja anaitwa Margaret Hainga ana miaka 3 na mwingine anaitwa Josephine Mlewa ana miaka 3. Lakini kuna watu ambao wakashangaa kumuona huyu mama hawajawahi kumuona katika mtaa ule na yuko na wale watoto. Ndipo walipoenda kuwaambia wazazi ambao ni mama wale watoto kwamba watoto wao wanakwenda na mtu ambaye hawamfahamu. Kwa hiyo mama akatoka na kwenda kuona ni kweli watoto wanakwenda na yule mama, akapiga mayowe. Kwa hiyo wananchi wote wakakusanyika walikuwa pale na kwenda kumfukuzia yule mama na kuweza kumkamata.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.